Kama mlivyoona tarehe 13 mwezi huu, bajeti ya serikali, bajeti kuu ya serikali, utekelezaji wa blueprint umeanza. Kuna kodi kero na tozo 54 tayari zimeshatolewa baada ya Mheshimiwa Rais kuelekeza haraka iwezekanavyo kero za wafanyabiashara na wenye viwanda tuanze kuzitatua. Kwa hiyo serikali sikivu kuna hizo kodi kero 54, lakini kama nilivyosema awali, kuondoa kodi kero ni hatua moja, lakini changamoto hii ni two sides of the same coin, yani sarafu yenye sura mbili. Sura ya kwanza ni hiyo ya kuondoa kodi kero, lakini sehemu nyingine ya coin ni mindset ambayo lazima watumishi ndani ya serikali tubadilike. Mindset hii ndio inalalamikiwa sana na wafanyabiashara na wenye viwanda. Azma ya serikali sio kudhibiti au kudhibiti kuliko kupitiliza. Azma ya serikali ni kuratibu na kufacilitate viwanda viweze kufanya kazi vizuri, viweze kushamili katika majukumu yao ya uzalishaji, biashara ziweze kushamili. Kwa hiyo sisi jukumu la sisi watumishi ni kuratibu azima hiyo iweze kutimia, na kadri tunavyoiratibu vizuri viwanda hivi na biashara hizi zikakua, ndipo zitaweza kutengeneza ajira kwa Watanzania, ndivyo zitaweza kulipa kodi za serikali kuu, ndivyo zitaweza kulipa mapato ya halmashauri. Kwa hiyo kama nchi kwa pamoja ndivyo tutaweza kusonga mbele. Kwa hiyo mimi jukumu langu kubwa kama waziri wa viwanda na biashara ni kuhakikisha nasimamia haya, na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara na watumishi ambao wako chini ya wizara yangu lazima tuwe mfano wa kutekeleza haya niliyoyasema.